Naitwa Faustin Sungura, ni mkuu wa idara ya sheria, katiba na haki za binadamu wa NCCR Mageuzi, na ninazungumza hapa kwa niaba ya katibu mkuu wa chama. Siku chache zilizopita, aliyepata kuwa mwenyekiti wa NCCR Mageuzi Bwana James Mbatia aliongea na vyombo vya habari, na katika mkutano huo alitoa taarifa za uongo na uzushi na fitina juu ya chama cha NCCR Mageuzi, ofisi ya msajili wa vyama vya siasa na mahakama. Taarifa hizi za uongo zinatokana na chuki ya Bwana James Mbatia kuvuliwa uongozi na uwanachama ndani ya chama cha NCCR Mageuzi. Tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 2022 kulifanyika kikao cha halmashauri kuu ya chama, na kikao hicho kilitishwa na aliyekuwa katibu mkuu wa chama chetu Martha Raphael Chiomba baada ya kukubaliana na kushauriana na mwenyekiti wa NCCR Mageuzi Bwana James Mbatia. Na hii ni kwa mujibu wa ibara ya 32 ibara ndogo ya kwanza ya katiba ya NCCR Mageuzi. Kwa hiyo mwaka 2022 baada ya katibu mkuu kushauriana na James Francis Mbatia kwamba tuwe na mkutano na waandishi wa mkutano wa halmashauri kuu, Bwana James Mbatia alikubali. Na katika mkutano huo ambao umeusikia Bwana James Mbatia anadanganya umma na kutoa maneno ya uongo, uchochezi na uzandiki na fitina kuwa kikao cha halmashauri kuu kiliitishwa na watumishi wa umma kutoka ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Mmesikia akimtaja Jaji Francis Mutungi pamoja na Sisty Nyahoza kwamba ndio aliitisha mkutano huo. Tumewaita hapa waandishi wa habari kuwathibitishia kwamba James Mbatia ni mtu muongo. Hapa kuna taarifa hii, mtaisoma baadaye. Hii ni memo ya ndani ya chama chetu. Memo hii iliandikwa tarehe 7 ya mwezi wa 5 mwaka 2022. James Mbatia akiwa mwenyekiti anasema rejea miniti ya pili ya tatu ya tarehe 6 ya mwezi wa 10 ya kwanza mwaka 2022. Kwa kuwa vikao vya kamati kuu na halmashauri kuu ya taifa vitafanyika tarehe 19 ya mwezi wa 5 na tarehe 21 ya mwezi wa 5 mwaka 2022, naomba nipatiwe taarifa ya maandalizi tarehe 10 ya mwezi wa 5 saa 6 mchana. Ni muhimu sana kwa ajili ya ufanisi na kutakia kazi njema. Mmesikia James akisema hapa kwamba kikao cha halmashauri kuu kilifanyika, alikuwa Dar es Salaam, hana habari, hajui chochote, lakini huu ni thibitisho. Mwaka 2022 hii noti ameandika James Mbatia, anamwandikia katibu mkuu. Kwa hiyo alikuwa na taarifa ya kikao cha halmashauri kuu kilichofanyika. Tutawapatia hizi nakala ili muwaeleze Watanzania ukweli. Sasa na amesema ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ndio iliyoitisha ule mkutano wa halmashauri kuu ya taifa na kumuondoa madarakani, na kwamba walisambaza taarifa za uongo kwamba Bwana James Mbatia ameiba mali za chama na mambo kadha wa kadha. Sasa kwa ushahidi huu niliowaonyesha waandishi wa habari, tunaomba muambie Watanzania ukweli kwamba halmashauri kuu Bwana James Mbatia alikuwa nayo, alikuwa na taarifa nayo, na yeye ndiye aliyeitisha. Sasa swali la kujiuliza, kama Bwana James Mbatia aliitisha mkutano wa halmashauri kuu ya taifa na hakuhudhuria, sio hakuhudhuria, Bwana James Mbatia baada ya kuitisha mkutano mkuu wa halmashauri kuu ya taifa alitoroka saa chache kabla mkutano haujaanza wa halmashauri kuu ya taifa.
Sasa swali la kujiuliza ni kwa nini Bwana James Mbatia alitoroka? Kwa nini Bwana James Mbatia alitoroka? Ni baada ya kubaini kwamba kwenye mkutano wa halmashauri kuu ya taifa taarifa ya CAG inayoonyesha kwamba Bwana James Mbatia amepora mali za chama. Kwa hiyo akajua taarifa hiyo imeshafikia kwenye chama na taarifa hiyo itajadiliwa, Mbatia atatakiwa kujieleza na kutoa maelezo kwa nini amekiibia chama na hali yeye ni mwenyekiti wa chama. Kwa hiyo baada ya kubaini kwamba taarifa imeshafika kwenye chama, Mbatia akatoroka kwenye kikao cha halmashauri kuu ya taifa, akakimbia. Sasa na mmemsikia Mbatia hapa anasema RCO wa Kinondoni, kamuulizia RCO wa Kinondoni kwamba amesafishwa kila kitu. Sasa angalieni ujanja ulio kwenye siasa. Sasa hivi anakwambia nenda kwa RCO wa Kinondoni, lakini ukienda unaweza ukamkuta Matayo, unaweza kumkuta RCO sasa ni Ana, lakini wakati wa Mbatia kulikuwa kuna RCO kweli. Sasa ingekuwa vizuri Mbatia watajie jina la huyo RCO ili mfuatilie, je, bado yuko kazini hajawajibishwa? Kwa sababu kilichofanyika pale Kinondoni ilikuwa ni corruption. Mbatia ameenda kuwahonga askari pale ili asaidiwe asipelekwe mahakamani, lakini RCO aliyewatajia anasema tu RCO, hajasema ni nani. Kama angesema ni nani, bila shaka mungeenda pale Kinondoni au hata kufuatilia kwenye system, je, huyu mtu bado yuko kazini au ameshawajibishwa na serikali kwa sababu ya corruption ya Mbatia. Na mmesikia pia akilalamika Bwana Mbatia hapa, anasema kwamba kikao kilichomuondoa madarakani kilitumia dakika 40. Kilitumia dakika 40. Sisi kama NCCR Mageuzi kwanza tunajivunia kutumia rasilimali muda vizuri. Sasa ukae masaa matatu unajadili nini? Kwa kama tumetumia dakika 40, hili jambo la kujivunia. Na NCCR Mageuzi tutaendelea kutumia vizuri rasilimali za ndani ya chama, ikiwemo rasilimali watu, rasilimali muda na rasilimali fedha. Na mmesikia akizungumzia habari za kamati ya maadili ya majaji. Sasa sisi kama NCCR Mageuzi tusingependa kutumia muda mrefu kuzungumzia habari za kamati ya maadili ya majaji kwa sababu ile sio mahakama. Hakuna uamuzi wowote unaweza ukaenda ukashtaki kwenye kamati ya maadili ya majaji, aidha wakamfunga mtu au wakamtoza faini. Kwa hiyo hatutatumia muda mrefu sana. Na kamati ya maadili ya majaji sio mahakama. Kamati ya maadili ya majaji haiwezi kutengua maamuzi ya mahakama yoyote. Kamati ya maadili ya majaji ikibaini kama kuna tatizo lilitokea, atakayewajibishwa ni jaji, lakini hukumu itaendelea kubaki vile vile. Kwa mujibu wa sheria, hukumu ya mahakama huwa inatenguliwa na mahakama iliyo juu yake na sio vinginevyo. Kwa tutapoteza muda kujadili hilo kwa sababu halina effect yoyote wala halijawahi kuwa na effect yoyote NCCR Mageuzi au kwenye maamuzi yoyote ya mahakama. Lakini lingine, kuna taarifa zinavuma kwamba kulikuwa kuna kesi mahakamani ya Mbatia kurudishiwa wenyekiti wake na Mbatia ameshinda kesi. Tungependa kuitolea ufafanuzi kidogo kwamba tarehe 27 ya mwezi wa 7 mwaka 2019 mkutano mkuu wa NCCR Mageuzi ulimchagua Bwana James Mbatia kuwa mwenyekiti wa chama kwa miaka 5. Na hii ni kwa mujibu wa katiba ya NCCR Mageuzi ibara ya 30 ibara ndogo ya kwanza. Mwaka 2027, mwaka 2019 tarehe 27 ya mwezi wa 7 Mkutano mkuu wa chama ulimchagua Bwana James Mbatia kuwa mwenyekiti wa chama kwa kipindi cha miaka 5. Sasa uongozi wa mwenyekiti wa Bwana James Mbatia wa miaka 5 uliisha tarehe 26 ya mwezi wa 7 mwaka 2024, na baada ya uongozi wake kumalizika ulifanyika mkutano mkuu mwingine wa kuchagua viongozi. Kwa sababu hii sasa, uamuzi wa mahakama wa kutengua uamuzi wa chama wa kumvua Bwana James Mbatia ungekuwa na faida kwake kama uamuzi huo ungetolewa kabla ya tarehe 26 ya mwezi wa 7 mwaka 2024. Hapo ungekuwa na faida kwake. Lakini kwa uamuzi wa mahakama kutolewa baada ya tarehe 26 ya mwezi wa 7 mwaka 2024, umetolewa mwaka 2025, maana yake ni kwamba kesi ya Bwana James Mbatia ilishapitwa na wakati. Tumefahamiana? Miaka 5 ya uongozi wake imeshapita. Kwa hiyo hukumu ikaja kutoka baada ya muda wake wa madaraka kuisha. Sasa na sasa hivi kwa mfano, uchaguzi mkuu wa rais wa bunge na madiwani wa mwisho ulifanyika mwaka 2020, sawa? Labda ikatokea Bi Amina alishinda ubunge, akazulumiwa, akaenda mahakamani. Tume ya Taifa ya Uchaguzi imeshatangaza tarehe ya uchaguzi kwamba ni tarehe 29 ya mwezi wa 10 mwaka 2025. Sasa kesi ya Bi Amina ikaendelea mpaka mwaka kesho mwezi Januari, mahakama ikasema ulishinda. Hivi mnadhani mbunge aliyeko ataondolewa aletwe Bi Amina? Hataondolewa, kwa sababu kuna kwenye sheria anasema the matter has been taken by the event, kwamba kesi ya Mbatia ilishapitwa na wakati. Na kwa sababu hiyo ingekuwa na faida kwake, na Mbatia hawezi kamwe kurudi hapa ofisi ya NCCR Mageuzi, na ndio maana hawezi kuja ofisini kuitisha kikao cha waandishi wa habari, na badala yake ataendelea kuongelea huko. Sijui mliongea naye wapi mara ya mwisho Mbatia? Wale mliongea naye. Na hata hii taarifa sijui ameitolea wapi. Alikuwa sio hotelini, sio alikuwa nyumbani. Kwa hiyo ataita waandishi wa habari sio nyumbani kwake, sio wapi, ataongelea huko. Lakini sio makao makuu ya NCCR Mageuzi, kwa sababu uongozi wake ulishapitwa na wakati. Na muhimu zaidi, mawakili wake wameshamshauri Mbatia. Wamemwambia ukweli kwamba Bwana Mbatia, kisheria huwezi tena kurudi ofisini kuwa mwenyekiti wa NCCR Mageuzi. Unachoweza kufanya Bwana Mbatia sasa hivi ni kufungua kesi za bill of cost. Kama uliwahi kufungua kesi dhidi ya NCCR Mageuzi, umeshinda au imekuwaje? Sasa hivi unaweza kufungua nini? Gharama za kuendesha hizo kesi. Ndivyo mawakili walivyomshauri Mbatia. Na Bwana Mbatia amekubaliana na ushauri wa mawakili wake, na tayari Mbatia ameshaanza kufungua kesi za madai dhidi ya NCCR Mageuzi. Na hakuna mwenyekiti mwenye akili timamu anaweza akakifungulia chama anachokiongoza kukidai gharama za kesi alizotumia kwa kukifungulia chama au chama kukufungulia kesi yeye. Yaani mwenyekiti aliyo madarakani, kwa mfano kama Mama Samia Suluhu Hassan kwa mfano, anaweza akafungua kesi dhidi ya CCM, sio anaomba sio shilingi 200 300. Huwezi kufanya kitu namna hiyo. Kwa hiyo ukishaona mwenyekiti ameanza kufungua kesi za kudai gharama za kesi alizoziingia kwenye chama alichokuwa mwenyekiti wake, tafsiri yake ni kwamba ameshajua kwamba biashara yangu na NCCR Mageuzi imefikia ukingoni, sasa achukue kilicho chake. Na hapa tuna kesi ya Bwana James Mbatia, hii hapa. Hii kesi ilikuwa ni iko mahakama ya rufaa. Hii ni kesi unaweza mkaona ni Bwana James Francis Mbatia Anadai baraza la wadhamini la chama cha NCCR Mageuzi. Ndio maana nikasema Mbatia ni mtu hatari sana, anadanganya watu huku watu wasiokuwa na akili, lakini ameshaambiwa na mawakili kwamba NCCR Mageuzi abadani asilani, huwezi kurudi. Wewe unachotakiwa kufanya ni kwenda kufungua kesi, na hii hapa kesi ameshafungua, ilikuwa kwa Mheshimiwa Msajili Kalegea, na katika kesi hii Mbatia alikuwa anadai 10,155,000, na baada ya kesi kusikilizwa, hii hapa chini hapa mahakama imesema Mbatia alipwe shilingi 5,155,000. Kwa sababu hiyo, kwa niaba ya ofisi ya katibu mkuu, chama cha NCCR Mageuzi kinachukua fursa hii kuwaomba wanachama wa NCCR Mageuzi, wapenzi wa NCCR Mageuzi na wale wanaoguswa na maisha ya sasa ya Bwana James Mbatia kukisaidia chama cha NCCR Mageuzi. Tunaomba watuchangie shilingi 5,155,000 ili tumweze kumlipa Bwana James Mbatia aendelee na maisha yake nje ya siasa. Tunafahamiana jamani? Jamani, mimi naongea na ninyi, lakini ninyi mna nafasi kubwa zaidi ya kusaidia Watanzania. Waandishi wa habari mmekuwa mkisema na mnadai na itakuwa siku moja kwamba na ninyi mnataka kuwa muhimili wa nne wa dola. Sasa muhimili wa nne wa dola unaendana na hilo la kuwasaidia Watanzania kuelewa. Na kwa sababu hiyo Mbatia James ni mtu hatari sana ambaye anatakiwa kutengwa na jamii isipokuwa familia yake, kwa sababu hawezi kutengana nayo. Tumewaleteni hukumu, tutawapatia, mtaondoka nayo. Mbatia amekwisha anza kudai fidia. Na hata hiyo kesi namba 18 ambayo anasema alishinda, hii hapa tumeletewa summons tayari, hii hapa. Ni ya James Mbatia hii, mnaweza mkaona James Mbatia dhidi ya NCCR Mageuzi, anashtaki baraza la wadhamini. Kesi hii itaanza kusikilizwa tarehe 1 Dodoma. Mbatia anadai fidia za kesi. Sasa kama Mbatia ameshinda kweli mwenyekiti wa chama, nadhani kwa nini anafungua tena kesi? Ni kwamba ameshajua kwamba mwenyekiti haupo, kwa sababu the matter has been taken by the event. Kwa hiyo mawakili wamemshauri Bwana Mbatia, hapa wewe kama unataka nenda kafungue kesi za kukidai tu chama, lakini swala mwenyekiti sahau. Kwa hiyo hii ni naweza mkaona ni kesi namba, yes, taxation cause namba 16,312, taxation cause namba 16,312. Hii ndio Mbatia alisema ameshinda uwenyekiti. Sasa kama umeshinda uwenyekiti, kwa nini unadai gharama? Ni kwamba ameshajua hapa hawezi kurudi, chama kimejaa, tumeshachagua viongozi wengine. Na la mwisho, lakini kwa umuhimu ule ule, chama cha NCCR Mageuzi kinawaomba raia wa Tanzania au kikundi chochote cha watu kama wanaweza kuanzisha taasisi ya kufanya counseling kwa viongozi waliokaa madarakani muda mrefu na wakajisahau, wakafanya uongozi kama ubatizo au sehemu ya viungo vya miili yao. Tunarudia tena, tunaomba Watanzania wenye uwezo au vikundi mbalimbali kuanzisha taasisi ya kuwafanyia counseling baadhi ya viongozi waliokaa madarakani kwa muda mrefu na sasa wanadhani uongozi ni ubatizo au ni viungo vya mwili.
Kwamba huu ni mkono wa Faustin Sungura, kwa hiyo awe nyumbani, aende Arusha, aende Kigoma, afikishe miaka 40, miaka 60 na miaka 60 sasa hivi bado tunaendelea kwa mkono wangu tu. Lakini uongozi sio hivyo. Na lingine ya kuongezea hapo, tunaomba viongozi waliokaa madarakani muda mrefu pia wamtafute aidha kwa siri au hadharani, wamtafute Zitto Zuberi Kabwe aliyewahi kuwa kiongozi mkuu wa ACT Wazalendo na muda wake ulivyoisha akajiuzuru, ili awafunde. Narudia tena, viongozi waliokaa madarakani kwa muda mrefu aidha kwa siri au kwa hadharani, tunaomba wamtafute Zitto Zuberi Kabwe aliyewahi kuwa mwenyekiti, kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo ili awafunde. Na mwisho kabisa, tumesikia chama cha ACT Wazalendo wanafanya mkutano wao mkuu, mkutano mkuu maalum hivi karibuni. Chama cha ACT Wazalendo tunasikia wanafanya mkutano wao hivi karibuni. Kwa hiyo tunauomba uongozi wa ACT Wazalendo umpatie Bwana Zitto Zuberi Kabwe nishani ya kiongozi aliyetambua kwa vitendo kuwa madaraka sio ubatizo au moja ya kiungo cha mwili, na nje ya uongozi maisha yanaweza kuendelea. Kwa tunaomba ACT Wazalendo kwa heshima kubwa katika mkutano wao wanaoandaa ujao wampatie Zitto Kabwe nishani hiyo, na wakishindwa au kama hawajawa tayari, tunaomba waturuhusu sisi NCCR Mageuzi tumvalishe Zitto Zuberi Kabwe hiyo nishani ya kiongozi aliyetambua kwa vitendo kuwa madaraka sio ubatizo au sehemu ya kiungo cha mwili, na nje ya siasa maisha yanaweza kuendelea. Lakini cha kusisitiza zaidi, tunarudia NCCR Mageuzi tunadaiwa milioni 5 na Bwana James Mbatia. Kwa hiyo tunaomba raia wema wenye uwezo shilingi shilingi mia mia ili tumchangie Mbatia katika maisha yake ya sasa aweze kuendelea na mambo mengine. Asanteni kwa kutusikiliza na karibuni tena kwa wito mwingine. Migogoro ni sehemu ya vyama vya siasa, na migogoro ni maisha ya siasa. Sasa kuna migogoro ya aina nyingi kwenye vyama vya siasa. Kwa mfano, unaposikia kikao kinakaa masaa 7 8, kuna mgogoro pale. Lakini na migogoro yote huwa haitatuliwi, ila kuna udikteta fulani kwamba mnaingia kwenye chama mna hoja fulani, wengi wape, wachache mmewasikiliza, lakini mjadala unakuwa umefungwa. Lakini wale ambao hawakuridhika huwa wanabaki na yao moyoni, nao ni sehemu ya mgogoro. Lakini bila kutafuna maneno, na kama nitawajibishwa niko tayari, tuchukue fursa hii kuwapongeza Chama cha Mapinduzi kwamba wana migogoro lakini wanajua namna ya kukaa kuyamaliza. Huu ni ukweli ambao haupingiki, tofauti na vyama vyetu vya siasa vya upinzani, kutokea kitu kidogo tu jambo litakuzwa kuwa kubwa na kuathiri taasisi nzima. Lakini pia niwapongeze wanachama wa NCCR Mageuzi na viongozi pia kwa uvumilivu wa kumvumilia Bwana James Mbatia kwa muda mrefu. Wale msiomjua Mbatia, Mbatia ameingia madarakani mwaka 2000 kama mwenyekiti. Katibu mkuu wa kwanza wa James Francis Mbatia alikuwa ni Polisius Kumvula Mwaiseje, alishindwa kufanya kazi na Mbatia akajiuzuru. Katibu wa pili wa Bwana James Francis Mbatia ni Samuel Ruhuza, alishindwa kufanya kazi na Bwana James Mbatia akajiuzuru. Katibu wa tatu Wa Bwana James Mbatia ni Mosena John Nyambabe, alishindwa kufanya kazi na Mbatia akajiuzuru. Katibu mkuu wa nne wa James Mbatia ni Martin Juju Danda, alishindwa kufanya kazi na Mbatia akajiuzuru. Katibu wa tano wa NCCR Mageuzi wa Bwana James Mbatia alikuwa ni Elizabeth Muhagama, alishindwa kufanya kazi na Mbatia akajiuzuru. Katibu mkuu wa sita wa James Mbatia ni Martha Raphael Chiomba, alishindwa kufanya kazi na Mbatia. Sasa chama kikasema, sasa basi bwana, wewe una tatizo wewe, kaa pembeni. Kwa hiyo tunachukua fursa hii pia kuwapongeza wanachama na viongozi kwa uvumilivu, lakini imefika mahali tumefika mwisho kwamba sasa kama wasema kama mbwai iwe mbwai, wanasema ehe, kwamba bwana sasa toka, na ametoka kweli. Sasa swali la kwanza, chama cha NCCR Mageuzi kimejiandaaje kuingia kwenye uchaguzi mkuu? Kama tulivyosema siku chache zilizopita, NCCR Mageuzi itaingia kwenye uchaguzi mkuu, na mkutano mkuu uliofanyika tarehe 29 ya mwezi wa tatu mjini Dodoma ulimteua Haji Ambari Hamis kuwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ndugu Joseph Roman Sarasini kuwa mgombea mwenza wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumesikia Zanzibar, Bi Laila Rajabu Hamis amechukua fomu ya kugombea urais wa Zanzibar, lakini taratibu zinaendelea ndani ya chama kwa ajili ya kupata wagombea wa nafasi za ubunge. Lakini pia tuchukue fursa hii kwa upanuzi wa demokrasia. Upanuzi wa demokrasia. David Kafulila alikuwa ni mwanachama wetu wa NCCR Mageuzi, CCM amemchukua sasa hivi amepewa sijui nani. Moses Macharia alikuwa mbunge wetu Kasulu, CCM amemchukua sasa hivi ni mkuu wa wilaya. Agripina Zaituni Buyogera alikuwa mbunge wetu, CCM amemchukua sasa hivi ni mwenyekiti wa UWT. Steven Wasira aliwahi kuwa mbunge wa NCCR Mageuzi mwaka 95, sasa hivi ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Sasa tuwaombe wana CCM wale ambao wamekatwa. Makongoro Nyerere amewahi kuwa mbunge wa NCCR Mageuzi jimbo la Arusha mjini pale, sasa hivi ni mkuu wa wilaya kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, mkuu wa mkoa hewa. Kwa hiyo ni wajibu wetu sasa, ni zamu yetu na sisi wale wana CCM wote ambao wamekatwa, wamenyimwa nafasi, kama ambavyo watu walitoka NCCR Mageuzi wakaenda CCM wakapata nafasi, basi waliokosa nafasi CCM, you are welcome in NCCR Mageuzi. Nafasi zipo za kushindania tu, lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kama Mungu amepanga wewe wabunge, sio lazima upitie CCM. Kwa hiyo kupanua demokrasia, tunawakaribisha rasmi ndani ya NCCR Mageuzi, akiwemo Mrisho Gambo wa Arusha mjini. Naam, karibu.
Umeshajibu.